Mafundisho yetu ya Pasaka, na tulianza kwa kuona maana ya neno Pasaka, maana ya neno Pasaka, na tuliona maana kadha wa kadha zinazohusiana na neno Pasaka. Maana ya kwanza tuliona Pasaka maana yake ni kutoka. Maana yake ni kutoka. Kutoka wapi? Wewe unajua mahali ambapo umefinyiliwa. Kwa hiyo Pasaka ililetwa ili watoke. Israeli walikuwa wamekamatwa utumwani, wamepelekwa Misri kule, wanafanyishwa kazi za kitumwa. Kwa hiyo ile Pasaka ilikuja ili iwaandae wao kuondoka, na haikuandaa hivi hivi. Kuna kitu ambacho kilifanyika, na hicho sasa kikawafanya hawa wapokee uweza wa kuondoka. Sasa kile kilichofanyika ndio kinaitwa Pasaka. Sema amen. Lakini tukaona pia Pasaka tafsiri yake nyingine ni sadaka ya kuteketezwa inayotolewa ima kwa ajili ya kumkomboa mtu ama kwa ajili ya kushukuru kwa matendo ambayo Mungu ameyafanya kwa mtu. Hii Mungu aliiamuru ifanyike kila mwezi wa Abibu na Nisan, kwa maana ya miezi ya Kiisraeli, alafu wasisahau, ili iwe kumbukumbu kwao namna ambavyo Mungu aliwaondoa utumwani na kuwaleta kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali. Sema amen. Sadaka ya kuteketezwa tuliona ilikuwa ni kondoo ama hua, lakini usisahau, ili Wayahudi watoke, sadaka ya kuteketezwa iliyotolewa walikuwa ni wazaliwa wa kwanza wa kila kitu. Usisahau hilo. Sadaka ya kuteketezwa iliyotolewa walikuwa ni wazaliwa wa kwanza wa kila kitu kilichokuwepo Misri, kuanzia kwa mwanadamu mpaka na mnyama, walitolewa sadaka, sadaka ya kuteketezwa, damu ikamwagika, ndiyo ikawafanya Wayahudi wawe huru. Na Farao amwambie Musa na watu wake, sasa na waruhusu tokeni. Sema amen. Na tukaona kwamba Pasaka sio tu sherehe kama wengi wanavyodhani, alafu wanafika mahali wanaipuuza. Pasaka ndiyo alama. Tuliona hivyo. Maana nyingine ya Pasaka ni alama ya usalama. Na matokeo wote mnajua, ukipuuza alama ya usalama, kinachoweza kutokea kwako wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa mfano, wale wanaoendesha magari kama Robert na wengine, kama atapuuza alama inayomuonesha kwamba punguza mwendo, mbele kuna kona kali, akiipuuzia alama ile, kitakachotokea sio kosa la kona kali, litakuwa ni kosa la aliyepuuzia alama iliyowekwa. Sema amen. Ikiwa tutapuuzia alama ya Pasaka wetu, kitakachotokea kwetu maisha yetu sio kosa la Pasaka, litakuwa ni kosa la kwetu, kwa sababu tumepuuzia alama tuliyowekewa. Na watu waseme Bwana atusaidie sana. Sema tena, Bwana atusaidie sana. Ndio maana inakuwa baraka sana unapokuja hivi, maana yake haujapuuzia alama. Lakini wako wengine ambao wamepuuzia alama. Na niwasomea andiko linasema, sisi je, tutapataje kupona kama tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kwa nini unaitwa wokovu mkuu? Ni kwa sababu uligharimu dhabihu ya uhai wa mtu ili wokovu upatikane. Na Jumapili pale niliwaambia watu, wokovu sio bure kama watu wanavyosema. Sio bure, usije ukajidanganya. Wokovu sio bure.
Sio bure. Yuko mtu ambaye amelipa on your behalf, amelipa kwa niaba yako. Kwa hiyo usiseme ni bure wakati kuna mtu amegharimika. Sio bure, sio bure. Ni kama mtu leo akinipeleka hotelini, nitasema hiki chakula ni cha bure? Kwani yule aliyenipeleka si analipa? Yes. Kwa mimi nitaangalia pale, hiki ni chakula cha 10,000, hiki ni cha 5,000. Siwezi kusema hiki chakula ni cha bure tu eti kwa sababu sio mimi niliyetoa hela mfukoni. No, sio kweli. Kwanza ni kama unadharau yule aliyekupa hiyo ofa, maana yeye ametoa pesa. Kwa hiyo wokovu sio bure, wokovu ni gharama. Kuna mtu amegharamia wokovu wako, anaitwa Pasaka, ama kwa jina lingine mwanakondoo wa Mungu. Sema amen. Sasa ilikuwa ni machache tu ya yale yaliyopita. Leo tukasema tutaangalia tafsiri ya Pasaka katika Agano Jipya. Hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale, pale ambapo wenzetu walifanya mambo kama hayo, na Mwenyezi Mungu akawaamrisha waikumbuke Pasaka kwa kuchinja mnyama. Kila mwezi wa Adibu na Nisani wachinje mnyama. Mwezi wa pili wa Kiyahudi ambao kwetu ni mwezi wa 4 au wa 5, wafanye hivyo. Haleluya. Na wakafanya, na kila walipoacha kufanya, tuliona maandiko, kila walipokosa kufanya ile kumbukumbu, neema ya Mungu ikaondolewa kwao, wakaanza kwenda wao wenyewe, na kila walipojaribu kwenda wao wenyewe, kuna kitu kibaya kilitokea kwenye maisha yao. Na ndipo kwenye Agano Jipya Paulo anasema, na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, vivyo hivyo na Mungu naye akawaacha waende kwa kufuata akili zao zenye uharibifu, lakini mwisho wake ikawa si salama kwao. Kwa hiyo tutaanza sasa kuiangalia Pasaka katika maana ya Agano Jipya, na watu waseme amen. Inaendelea kuitwa vile vile, inaendelea kuitwa Pasaka katika Agano Jipya, inabaki vile vile, inaendelea kuitwa Pasaka, haijabadilishwa jina. Na wengine wanasema sasa Easter imetoka wapi? Hapana, usichanganye mambo. Mtu jana aliniuliza swali, sasa mbona wengine wanasema Easter? No, no, no. Easter ni jambo lingine ambalo limeunganishwa kwenye Pasaka, ni jambo jingine. Nikilifafanua sasa wengine linaweza likawasumbua kidogo, lakini fahamu tu hivyo, Easter ilikuwa ni sherehe ya kipagani ambayo sio Pasaka, na sherehe ya kipagani, sherehe ya kipagani kabisa, inaitwa Estorake kwa lugha ya kwao. Lakini bahati mbaya ilikuwa inafanyika kwenye tarehe zile zile ambazo Pasaka inafanyika. Sasa kwa kuwa Pasaka ilionekana ina utamaduni sana wa Kiyahudi, ilikuwa inaambatana na milo inayoitwa Seda. Watu wa Eastern Europe wakaona kuendelea na hii ni kama kutukuza sana utamaduni wa Kiyahudi. Na kwa kuwa sherehe za Easter zilikuwa zinafanyika kwao, na wakaona ni vizuri wa connect kwa sababu ya umaarufu wa Pasaka ulivyokuwa, ndio sasa ili sherehe ile iendelee kuwa maarufu ya kwao, wakaiunganisha na kitu kinachoitwa Pasaka. Lakini ukisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna Easter. Kuna kitabu kimoja cha King James ambayo ni standard iliyokuja kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 12. Wamejaribu kwa Kiingereza wameweka neno Easter, lakini ni la makusudi tu, wamelazimisha. Lakini Biblia zingine zote hazina neno Easter. Kasome na kuruhusu Mwanzo mpaka Ufunuo.
Kaongeze na Wamakabayo, kaongeze na Joshua bin Sira, kaongeze na Rus bin Suleiman, kaongeze, bado hautapata kitu kinaitwa Easter. Kwa hiyo sisi hatutajadili Easter, tutajadili Pasaka ambaye ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Litazaliwa agano bora la milele ambalo sasa Jumapili iliyopita mwalimu wa Sunday alikuwa analielezea kidogo kwamba lenyewe litakuwa haliko kwenye magongo ya vitabu, litakuwa halikai kwenye makaratasi, lenyewe nitaliweka kwenye mioyo ya watu. Hilo ndio agano jipya ambalo tunalisema hapa na watu waseme amen. Kwa hiyo kwa nini sasa imeendelea kuitwa Pasaka? Kumbuka Pasaka ya agano jipya inaanza siku ile Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi, na kwa sababu ninajua nikiisha hii sitaila tena katika uzao wa mizabibu mpaka nitakapokula ile nitakayoketi na Baba yangu pale kwenye ufalme. Kwa hiyo ilikuwa bado tuko kwenye agano la kale. Yesu anafuata tamaduni zile zile za mwezi wa Adibu na Nisan, mwezi wa Kiebrania. Wanatayarisha Pasaka muda ule ule. Hata wanafunzi wake, soma vizuri maandiko katika ile kitabu cha Mathayo 26, anasema wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, ni wapi utakapo tukuandalie Pasaka? Hawakusema Easter, walisema Bwana, ni wapi utakapo tuende tukakuandalie Pasaka. Yesu akatoa majibu, wakatafuta eneo la ghorofani, wakaenda wakaiandaa Pasaka. Sema amen. Ndio maana kwa wenzetu Catholic na wengine wanaita juma la mateso. Halikutokea tu Pasaka, hapana. So kulikuwa na process, juma zima inaendelea. Kwa hiyo wakamwandalia Yesu Pasaka. Wakati wameiandaa Pasaka ile, Yesu akaanza kuifafanua Pasaka mpya ambayo wataiona, sio ile waliokuwa wameizoea. Yuko kwenye Pasaka, ameandaliwa Pasaka, alafu akaanza kuifafanua Pasaka mpya ndani ya Pasaka. Sema amen. Unasema unataka kusema nini hapo? Ukisoma vizuri maandiko ambayo nitakupa, utaona Yesu alipomaliza kula Pasaka ile na wanafunzi wale tenasha, maandiko yanasema Yesu akasimama akaanzisha jambo jipya kabisa ambalo liliwashtua mpaka wanafunzi wake. Unajua ni jambo gani, Mwakalinga? Haujui. Yesu akachukua kitambaa na beseni akaweka na maji ndani. Yesu anaanzisha Pasaka mpya, sio ile tuliokuwa tunaiangalia Jumanne. Anaanzisha mpya kabisa. Akachukua maji na beseni na kitambaa, akaanza kuwafuta miguu wanafunzi wake mmoja baada ya mwingine. Kwa lugha ya Kibiblia tunasema akaanza kuwatawadha au akaanza kuwatakasa. Anaanzisha Pasaka mpya itakayoleta utakaso bila kitu kingine isipokuwa kwa kitu atakachokifanya yeye. Petro akasema, no, Bwana, mimi sistahili kufanyiwa haya na wewe, lakini naomba mimi ndio nikunawishe. Yesu akamwambia Petro, yeyote atakayekataa Pasaka ninayoianzisha hana shirika na mimi. Maana yake amekataa kile ninachotaka kukifanya kwa ajili ya ulimwengu mzima. Maandiko yanasema Petro akasema, ah, Bwana, kama ni hivyo usinioshe miguu peke yake, nioshe na mwili mzima. Mbele utanielewa, na watu waseme amen. Kwa hiyo Pasaka mpya inaanza hapa. Alipomaliza jambo la pili ambalo Yesu analifanya, maandiko yanasema akachukua kikombe.
Akaweka kitu ndani, alafu akawaambia, twaeni wote mnywe katika hiki. Wakashtuka kidogo, kwa nini Yesu anasema hivi? Mbona tumeisha kula? Akasema ile ilikuwa ni Pasaka ya zamani, naanzisha nyingine ya kwangu, sio hiyo ya kula sada, sio ya kula sada. Kama ambavyo watu sasa hivi wanaendeleza kitu kinaitwa seda, kwamba msile nyama wakati wa Pasaka. Ni seda hiyo, ndio tunaita seda. Ulikuwa utamaduni wa Wayahudi, sile. Yesu akasema no, sio hiyo hiyo, tumeisha kula, tumemaliza, naanzisha mpya. Twaeni mnywe katika hiki. Alafu kabla hajamaliza akasema, hii ni damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili yenu nyinyi nyote kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maandiko yanasema wanafunzi walinywea wote, wakachukua kikombe wakanywa. Walipomaliza, Yesu akaanza wanyama. Agano Jipya tunaikuta damu ya Yesu mwenyewe. Agano la Kale tunaona Pasaka alikuwa anagharamiwa na wahusika, lakini Agano Jipya tunaona Pasaka wahusika wamegharamiwa na mtu mwingine. Hiyo ni tofauti kidogo. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Hiyo ilikuwa ni Pasaka mpya ambayo Yesu anaileta, ambayo inakuja sasa kutengeneza Agano Jipya. Sema amen. Sasa kwenye Agano Jipya ambalo Yesu amelitengeneza, Pasaka ina maana gani nyingine? Kama kule tulivyoona kutoka, sijui kufanyaje na nini, huku inamaanisha nini? Haleluya. Huku Pasaka kwenye agano letu hili ambalo ni jipya, kuna zingine zinahama kutoka kule zinaingia na huku. Haleluya. Kwa mfano kule tuliona Pasaka ni maandalizi ya kutoka, sio? Na kwenye Agano Jipya Pasaka iliyoletwa na Kristo bado ni maandalizi ya kutoka. Sema amen. Wanasema tunatoka kutoka wapi? Andiko linasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za nini? Za giza, akatuhamisha. Sema amen. Akafanyaje? Akatuhamisha, akatuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake tumetoka. Haleluya. Maandiko yanaendelea kusema, yanasema maana tumetoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo Agano Jipya, Pasaka, Agano Jipya, kutoka kuko pale pale. Moja, tumetoka kwenye ufalme wa giza tumeingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Lakini mbili, tumetoka mautini tumeingia uzimani. Kwa hiyo ishu ya kutoka kama matokeo ya Pasaka hata kwenye Agano Jipya tunaiona. Haleluya. Haleluya. Lakini swala la alama kwenye Agano la Kale tuliliona, sio mwinjilisti? Ndio. Kwenye Agano Jipya na kwenyewe tunaiona alama. Haleluya. Anasema nanyi mulitiwa alama kwa Roho yule yule wa Kristo. Tulitiwa nini? Alama na Roho yule yule wa Kristo, ili kwamba katika zamani hizi za wanaopotea sisi tusiwe miongoni mwao. Unanielewa? Ulitiwa alama kwa Roho yule yule wa Kristo, ili katika zamani hizi za watu wengi wanaopotea wewe usiwe miongoni mwao. Ukipotea hukutiwa alama. Sema amen. Swala la kutiwa alama toka Agano la Kale tumeliona. Hata Kaini Mungu alimpiga alama kwamba kokote atakapoonekana asife Kaini. Mungu alimwekea alama. Kwa hiyo huku kwenye Agano Jipya maandiko Nasi tulitiwa muhuri. Muhuri ni alama kwa Roho yule yule wa Kristo aliyekuwa toka awali, ili kwamba katika zamani hizi za upotevu mimi na wewe tusipotee, aliyetolewa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Haleluya. Aha. Utimilifu wa imani yetu ya wokovu. Paulo anasema kama Pasaka wetu huyu aliyetolewa asipofufuka kaburini, basi imani yetu ni bure. Aha. Anasema kama Pasaka wetu huyu ambaye ndo ametengeneza imani yetu ya wokovu asingelifufuka toka kwa wafu, basi hata sisi tuliomfuata imani yetu ingelikuwa bure. Lakini anasema lakini sasa Kristo amefufuka kwa wafu, limbuko lao wote waliolala mauti. Aha, kama ni hivyo basi imani yetu ni timilifu kwa sababu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Sema amen. Ndio.
Kuna imani nyingine ipo duniani ambayo mtume wake alijaribu hiki, lakini imani hiyo haijatimilika kwa sababu
Pasaka wetu ambaye kuanzia kesho utawekewa sasa mtindiko wenyewe. Yeye alifufuka kwa wafu. Tena alikuwa ana imagine Pasaka wetu wa ajabu sana. Unajua alikuwa anasoma maandiko yanasema, kwa maana Mungu ameutangaza mwisho wa mtu tokea mwanzo. Yaani Mungu anaujua mwisho wako tokea kabla hujazaliwa. Na ndio maana soma vizuri maandiko. Yesu kama Pasaka alielezea tukio zima la kufa kwake hata kabla halijatokea. Alikuwa analijua litakuwa hivi, litakwenda hivi, litatokea hivi. Alikuwa analielewa Pasaka wetu. Haleluya. Ndio maana kama kanisa tunahitaji uelewa wa juu kidogo ili tusidanganywe. Pasaka wetu alichokifanya kwetu ni cha kiwango cha juu, siwezi kusema cha kimataifa, ni cha kiwango cha kimbingu. Lakini hapo nasema Bwana atusaidie sana. Haya, maana ya mwisho ambayo ndio nitakaa hapo hata kama dakika 10 hivi nimalize, inasema Pasaka katika Agano Jipya. Naomba unisikilize vizuri hapo. Pasaka katika Agano Jipya ni mabadiliko ya kimfumo. Natulia. Pasaka katika Agano Jipya ni mabadiliko ya kimfumo kutoka kuishi kimwili. Watu wanaandika, ndio maana naweka nakula ganzi. Ni mabadiliko ya kimfumo. Yesu akaleta, alifanya kitu cha ajabu sana ambacho leo utakielewa. Alikuja, alipoianzisha Pasaka mpya, akabadilisha mfumo. Pasaka kwenye Agano la Kale, watu, Mwaikambo utanielewa maana unasoma chuo cha Biblia na pastor. Watu walikuwa wanahesabiwa haki kwa matendo ya sheria mpaka utekeleze jambo fulani kimwili kabisa upate tohara, sio ndio? Kimwili kabisa. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu anahamisha huo mfumo, anakataa kwamba mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki kwa matendo yake ya sheria ya kimwili, maana ile sheria ya mwili ilikuwa dhaifu. Ndio maana kila mwaka lazima mkatoe sadaka kwa ajili ya dhambi, sio? Agano la Kale, sio sasa. Agano la Kale, kila mwaka Unaenda kununua kwa sababu umekosea. Lakini kanuni zilikuwa nyingi, sijui kama leo zingewezekana. Niseme chache na sisema, samahani, mimi nafundisha. Zamani ilikuwa hivi. Ulikuwa leo hii nianze na wakina mama, sio? Wakina mama, kwani kuna mtu yeyote anasema ukienda mahali mnakoendaga usije kanisani? Hamna. Sio unakuja tu. Kwanza nani anayejua? Unajua wewe labda na mume wako kama umeolewa, kama hujaolewa unajua mwenyewe. Lakini zamani zile ulikuwa hauwezi kwenda church mpaka siku 7 ufanyiwe purification, utakaswe, kwa sababu haki ilikuwa inapatikana kwa matendo ya sheria. Sio wamama peke yake, na wababa hivyo hivyo. Kwa kuwa yule ni mke wako na mnakaribiana naye, na wewe hamna kwenda kanisani. Ndivyo ilivyokuwa. Bwana atusaidie sana. Yesu akaja kubadilisha Pasaka ya Agano Jipya, inatuhamisha. Yaani sio hivyo tu, ilikuwa hata ukikaribia mzoga, yani umemkuta ng'ombe amekufa njiani, sawa? Yaani bahati mbaya ukumuona, ukapita jirani yake, uende kanisani, hamna kwenda kwenye ibada, ukatakaswe kwanza. Sasa Yesu, naomba unielewe hapa. Yesu alikuja, alihamisha mfumo kutoka kwenye kupata neema ya wokovu kwa matendo ya sheria yatokanayo na mwili wako, akahamisha. Ila alipohamisha akaleta jambo gumu zaidi kidogo. Ndio maana nasema leo naomba niende polepole mnielewe. Akaleta gumu zaidi kidogo. Haleluya. Yaani akatuhamisha kutoka kwenye matendo ya mwili, akatuleta sasa kupata haki ya wokovu kutokana na maisha yetu yatokanayo na roho zetu. Maana yake nini? Mungu anipe neema nilifafanue ili kila mtu anielewe, asizaliwe maswali. Maana yake nini hapa? Hapa ndipo linapokuja swala linaloitwa kufa kwa ajili ya Kristo. Ndio linaanzia hapa. Kufa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Wewe tulia tu hapa, naomba utulie. Hapa ndio School of Theology iko hapo. Tulia, usiwe na haraka. Kufa kwa ajili ya Kristo. Agano Jipya lenyewe limeleta kitu kingine. Kristo alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ondoleo la nini? Alafu akatengeneza mfumo, lazima na sisi kwa matendo ya mwili tufe kwa ajili yake. Umenielewa hapo mjisi bado? Bado. Yesu alikufa kwa ajili yetu, akatuondolea dhambi, sio? Tukiisha hesabiwa haki itokanayo na kipawa cha Roho wa Mungu, sasa anatutaka na sisi tufe kwa maana ya mwili kwa ajili yake. Haleluya. Kufa kwa ajili ya Kristo ni nini? Hata Mwang'ongola ananicheka, jamaa analeta mambo mazito. Ndio, unatakiwa ufe. Ili uingie mbinguni lazima ufe kimwili ili roho yako iwe hai. Bila ya hivyo mbingu utazisikia tu. Hutaenda hata ufanyeje. Ama jambo sawa. Takupa maandiko, usiwe na wasiwasi. Hizi sio theology za shuleni, sijui maendeleo chama cha za maandiko. Haleluya. Haya, sasa kufa kwa ajili ya Kristo ni nini? Kufa kwa ajili ya Kristo sio kitu kingine, bali ni kusema ndio Bwana. Ndio kufa kwa ajili ya Kristo. Ndio ni kusema tu ndio Bwana. Ndio umekufa kwa ajili ya Kristo, mama Matondo. Ile kusema yes Lord, ndio Bwana, ndio umekufa kwa ajili yake. Hii inamaanisha nini?
Halisi ya kukua kwenye kiwango cha juu cha kiroho ndio kufa kwa ajili ya Kristo. Ndio anasema mimi nimekaa sana kanisani, nimekuwa kiroho. Sio maana yake hiyo. Kukua kiroho, kufika kwenye kiwango cha Kristo ni kufa kwa ajili yake kimwili. Ndio umekuwa, sio umekaa miaka 35 kwenye kanisa. Umefika mahali mwili wako tena hauna mamlaka juu ya roho yako. Mwili ulishakufa kabisa. Wewe umekuwa. Haleluya. Maana yake nini? Maana yake umevifisha viungo vyako vyote vya mwili pamoja na tamaa zake. Unachokiona mbele yako ni damu ya Yesu peke yake. Umekufa kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Wakolosai 3:3. 3:3 Wakolosai anasema, kwa maana mlikufa nyinyi, mlishakufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wewe kama uko hai, shauri lako. Lakini Wakolosai anasema kwa maana mlikufa nyinyi na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Wewe kama umeokoka, una mawazo yale ya duniani eti ili mwanaume uwe mkamilifu lazima kipita mwanamke amevaa nguo fupi, si lazima ugeuke muangalie. Kuna tatizo mahali. Kuna tatizo mahali. Kuna mahali hujafa, umezimia. Kwa hiyo kuna muda unafufuka tena. Uchafa vizuri. Ukimwagiwa maji unakuta asante Bwana Yesu. Naendelea. Lakini maandiko anasema tulikufa pamoja na nani? Alafu hatukuishia kufa, uhai wetu umepelekwa ukafichwa. Haya, andiko lingine. Kufa kwa ajili ya Kristo ni kuamua kuviangamiza viungo vyetu vyote vya mwili. Unaamua kuviangamiza viungo vyako vyote vya mwili. Wewe mwenyewe unaamua. Soma mwenyewe Wakolosai 3:5. Anasema kwa Biblia yako inasema hivi, basi vifisheni. Mfanye nini? Wakolosai 3 mstari wa 5. Anasema basi vifisheni viungo vyenu. Sio mimi ninayesema, ni neno la Bwana. Sema neno la Bwana. Fisha viungo vyako. Anataja yani uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Ua viungo vyako. Sema amina. Pasaka ya Agano Jipya, Yesu amejitoa kama dhabihu. Akishamaliza kazi yake, anaacha wajibu wa kwetu kujidhabihu na sisi kwake. Ndio maana nakwambia wokovu sio bure. Mpaka utoe sadaka ya kudhabihu, kuua viungo vyako sio bure. Haleluya. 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 Maana yake Pasaka katika Agano Jipya tunasema ni kutoa sadaka ya kuteketeza ya mwili wako ili usulubiwe pamoja na Kristo. Unatoa sadaka ya mwili wako, unasulubiwa pamoja na Kristo ili roho yako iwe hai. Jamani, hili ni tendo kubwa sana kwenye imani ya wokovu, kutoa sadaka ya mwili wako ili usulubiwe pamoja na Kristo ili roho yako iwe hai. Ningekuwa na muda ningekusomea maandiko ya Paulo. Anasema nasi tuliteswa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye. Wewe mwenyewe Umesulubiwa na Kristo mwili wako. Haleluya. Ndio maana nikakwambia hapa ni mbadiliko wa mfumo wa maisha. Ukisoma ile Wagalatia 2 mstari wa 20, wewe andika tu na kusomea. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. 2:20 Wagalatia. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, wala si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo yuko hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Yaani ukiona viungo vyangu vya mwili viko hai, viko hai kwa ajili ya imani ya mwana wa Mungu. Yaani viko hai ili nitoe sadaka, viko hai ili nihubiri, viko hai ili niende nikafanye kazi ya Mungu. Hivyo si vinginevyo. Kama viungo vyangu viko hai, viko hai kwa ajili ya mwana wa Mungu. Ndivyo maandiko yanasema. Utaamua mwenyewe uko hai kwa ajili ya nani. Haleluya. Mstari wa mwisho kwangu leo unasema katika ile Warumi 12, ile Warumi 12 mstari wa kwanza. Kule tuliona wanatoa dhabihu, sio ya ng'ombe na hua kwa ajili ya Pasaka. Ona hapa maandiko yanavyosema. Yanasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Bwana, tufanye nini? Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Niliwaambia kuna tofauti kati ya offering na sacrifice. Kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Niliwaambia juzi hapa kwamba sadaka haiteketezwi, lakini dhabihu lazima uteketeze. Ninaposema kufa kwa ajili ya Kristo ni kutoa mwili wako, hapa maandiko yanasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, yani iwe sadaka ya kuteketezwa miili yetu. Anamalizia anasema ndiyo ibada yetu yenye maana. Hiyo ndio ibada yenye maana. Nje ya hapo hakuna ibada yenye maana. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, Pasaka ina mtazamo huo katika maagano yote mawili. Kufa kwa ajili ya Kristo, unakuwa tayari unaangamiza viungo vyako vya mwili, yaani tamaa mbaya, mawazo mabaya, uchoyo, ukaidi, na hayo yote unayoyajua mwenyewe yanayokusumbua, lazima ukubali uyaangamize, utoe dhabihu ya kuteketezwa yafe. Ndio pale kwenye Warumi ile 8 mstari wa 3 anasema yale ambayo hayakuwezekana kwa sheria kwa sababu ya udhaifu wake, ilibidi Kristo ayachukue mwenyewe katika mwili wake. Kama watu wanasema hauwezi kushinda zinaa kama wewe ni mwanaume au mwanamke mzima, Yesu akauchukua huo udhaifu kwenye mwili wake, ili sisi, mimi na wewe, tukiisha kufa kwa ajili yake, haya mambo yasitusumbue tena, kwa sababu Yesu ameisha yachukua. Kama mimi siwezi kushinda uchoyo kwenye mwili wangu, Yesu alijua sheria ya mwili haiwezi kuushinda uchoyo, ikabidi aichukue yeye kwenye mwili wake, ili na mimi nikukubali kusulubiwa pamoja naye katika mwili, basi dhambi ya uchoyo isiwe na nguvu tena kwangu. Sema amen. Ukiona dhambi inapata nguvu kwako, hujafa bado pamoja na Kristo. Lakini ukifa na Kristo, dhambi haiwezi kupata nguvu kwako, maana wewe umekufa. Jamani, sina tu muda. Swala la kufa nina maandiko mengi ya kufa, mama Kero, kwamba sisi tumekufa. Haya yako mengi, ila tu hai katika roho zetu. Ndio maana sisi kwetu neno la kufa lilishagaisha.
Sababu tulishakufa zamani. Kinachofuata sasa hizi waga tunalala. Mwe mnaelewa? Sisi maandiko yanasema mlishakufa zamani. Ulipomkubali Yesu tu ukaukulia wokovu ukafa. Kitakachofuata kwako ni kulala, unapumzika, unasubiri wengine. Hamna kufa tena. Sijui kama mnaelewa hayo mambo. Ulishakufa. Ndio maana tunasema kwa mfano watu kama hao hakuna mchawi anayeweza kuwaua, walishakufa. Sasa wanauaga maiti, kwa sababu roho ya mtu hakuna anayeweza kuigusa. Mna habari? Roho ya mtu hakuna mwenye mamlaka ya kuigusa. Awe shetani, wawe wachawi, wameruhusiwa kugusa miili yetu. Sasa na hata kuua, maandiko yanasema msiwaogope wale wanaoua mwili peke yake. Unanielewa? Sasa sisi miili yetu ilishakufa, watatuua nini? Huwezi kuwaua hawa, walishakufa zamani, walishajifia. Hata mimi nilishajifia. Hata wewe ukipenda jifie kwa habari ya mwili, ili nafsi yako na roho yako ziwe nzima kwa jina la Bwana. Kufa kwa habari ya mwili, acha kujipendekeza kwenye mwili. Maandiko yanasema kwa maana nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Hautii sheria ya Mungu wala hauwezi kutii hata siku moja. Unaukimbilia mwili, we jiue tu, kufa kabisa. Wanasema we una sijui nani weza, mimi nishajifia. Na niita mnanipeleka wapi? Ukifa utaishi. Maandiko yanasema chembe ya haradali isipoanguka ikafa itabaki kama ilivyokuwa zamani, lakini ikianguka ikafa itaibuka mpya. Sema amina. Ukikubali kufa kimwili ukaibuka kiroho, utaibuka mpya. Ndio maana nimekuambia utakuwa umeshahama. Yaani tusimame. Biblia ingine inaitwa kitabu cha Mashangilio. Hiyo nayo Biblia. Zaburi inaitwa Mashangilio. Sasa ukisoma kitabu cha Mashangilio kinasema, yani wewe unaamka asubuhi unasema namuona Bwana mbele yangu kila saa. Sioni tamaa, sioni uasherati, sioni uzinzi, sioni rushwa, sioni chochote. Ninamuona mbele Bwana yuko. Huyo ni mtu ambaye amekufa kwa habari za mwili. Anaenda anafanya biashara, ndio. Analima, ndio. Anauza, ndio. Anafanya shughuli zake, lakini anamuona Bwana mbele yake daima. Kwenye biashara anamuona Bwana, kwenye kilimo anamuona Bwana, kwenye elimu anamuona Bwana. Anasema kwa hiyo moyo wangu nao utakaa katika changamko na nafsi yangu itamfurahia Mungu wa wokovu wangu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wangu hauna kazi tena. Ndio maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kufuatisha namna ya dunia ni kufuata mambo ya mwili. Umeona amevaa kafupi na unataka uvae kafupi. Kwa nini mwili unakupeleka peleka? Kufa katika mwili. Mwili usikupeleke peleke. Umekopa kwa sababu unaukimbilia sana mwili. Nguo ulikuwa nazo tatu, ulikuwa unaongeza za nini za nne? Ya nini? Ulikuwa unaongeza ya nini? Ya nne. Unaenda kukopa ununue nguo. Kwani unatembea uchi? Kwani nikivaa hii moja kuna shida gani? Ninamuona Bwana mbele yangu tu. Wewe unaangalia suruali, mimi namuona Bwana. Siingii kwenye madeni kwa sababu ya suruali, hapana. Kama muda wa kununua gari haujafika, acha. Muone Bwana mbele yako. Sio umeona sio Malele amenunua gari unaenda kukopa ili ununue gari. Hapana. Muone Bwana mbele yako. Kufa kwa habari ya mwili. Ishi maisha ya utauwa na kuridhika. Sio unaendaenda tu. Hapana. Haleluya. Mwisho wake kanisani huji. Maana pote hapa wanakudai. Naanza kukimbia, unahama na kanisa. Hauko wapi bwana? Nimeona niwe chache huko sijui nini huko. Lakini chini yake Umekimbia madeni kanisani, lakini ukifa vero kwa habari za mwili, hakuna kinachokusumbua. Hamna. Yaani wewe unamuona Bwana tu. Ukiangalia hivi anakuambia mwanangu, njia ndio hii hapa. Ukitaka kupita ukasema mama Makalango, hiyo sio njia nzuri. Pita hapa. Anasema ukitaka kwenda kwenye bonde la uvuli wa mauti, anashuka anatembea na wewe pale pale. Maana unamuona yeye kwenye moyo wako. Hauoni mwili. Mwili unaweza kukuambia sasa kimbia haraka sana, Tunduma imefumuka yeye. Lakini ukimwona Bwana atakwambia sio kwa ajili yako. Haikufai wewe, acha. Utatulia. Utakuta mambo yanaenda vizuri mjini hapa hapa. Na Mungu anakubariki. Haleluya. Yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni na kila uki Yesu ndiye Bwana. Sema tena, yu Bwana, yu Bwana,